Mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa matukio mbalimbali. Tuko hapa na mtu na udogo wake bwana. Unajua dunia hii inashangaza bwana. Pale ni Mama Salama, hapo ni Tifa Tifani bwana. Binti Tifa na Mama Salama, mtu na udogo wake. Mama Salama, shikamoo.
Nenda marahaba.
Shwari?
Shwari.
Yaliyomo yamo.
Yamo.
Tifa, mambo vipi?
Safi.
Shwari?
Shwari.
Petano basi hapo.
Nakupeana tano vipi jamani? Si tuko toka asubuhi, hizo tano zinatokea ni za unafiki.
Mpe hata kama za kinafiki, mpe tano hata za kinafiki tu.
Za nini? Kwa nini? Kwa sababu toka asubuhi tupo pamoja.
Ah, sio
Yaani umetukuta bado
Hizo tano wewe
kweli.
dakika 3.
tupeane tano jamani. Sasa kwa unatoa sima za mwamwa. Yaani wewe ndio tupeleke peleke wewe.
Ah, poa poa.
Sio kweli.
Mimi nakuelewa bwana. Sasa Masalama, wewe vipi bwana? Unajua mara nyingi wanakuita mbea mtaa, lakini naomba hilo jina mimi usinichukulie vibaya. Mimi nimeongea tu wanavyokuita watu bwana. Ulikuwa na kina Husna, ulikuwa na kina Hasani, unamfanyia fanyia mchongo nani? Husna olewe na Hasani, afu unafanya mchongo udogo wako bwana.
Usichokijua labda nikukatishe kama usikuagiza.
Sasa unanikatishaje sasa?
Ndio nakuelewesha kwanza.
Nastulia uelekezwe.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Usichokijua ni sawa na usikuagiza. Hayo mambo ya Hasani na Husna sio mahala pake hapa.
Sio mara pake.
Hapa twende kwenye pointi. Sio ushanielewa mpaka hapo namaanisha nini?
Sasa kwenye point tunaenda na usafiri gani hapa?
Wewe ndio utajua sasa kama utachukua Bolt au utachukua pikipiki ya fasta kwa sababu inapenya penya.
Anajikutana maneno huyu.
Wewe
Nipeleke sasa wewe kwenye point.
ndio wewe, twende kwenye pointi, twende na ulichokikuta hapa ndio kiongelee. Na ukifika muda wa Husna tutaongelea jambo lake.
Mnakuta ndio nilikuwa nashangaa sana, nimekuta mnapiga story hapa sijui nini nini.
Hilo ni la kawaida.
Tunaongea yetu.
Za kawaida mnaongea yenu.
Eh.
Ah, kuna amani kweli hapa?
Sasa huoni amani, amani ya vipi?
Jamani.
Yaani tunakuta tumetoa na manu.
Mbona ueleweki?
Amani ya vipi yani?
Au
Hebu leo nenda njoo na umbea wako uliokuja nao.
ni kikao cha kuteka nyara bwana. Kuna mtu anataka kumteka nini?
Tushakuwa design hiyo, sasa tunatafuta kutrakiwa simu sisi. Sasa hivi ukiteka unatrakiwa. Haya mambo ya kutrakiana hiyo vipi? Hebu usinichoshe mimi.
Sije kikao cha Alshababu bwana.
Ndio mpaka nimemtrendisha afande huko mjini.
Enda jela.
Mambo yenyewe track, achana na hayo mambo.
Kweli eh?
Oh, wow.
Okay, sasa Tifa, vipi sasa?
Enda jela.
Mbona na wewe naona kama unakuja kujibebisha bebisha kwa Masalama? Kuna shida gani hapa yani? Nini yani? Kiufundi imekaaje hii kwanza?
Yaani kujibebisha vipi sijakuelewa.
Naona unajisogeza sogeza sijui nini. Yani kiufundi imekaaje?
Mi huyu ndugu wangu kusema najibebisha sijui najisogeza, yani naona kama wewe ndio yani unaongea vitu ambavyo sivyo. Yaani wewe ndio umetoka kabisa kwenye mada.
Nimetoka kabisa kwenye mada.
Sababu mi huyu ndugu yangu wala hamna mtu atakayeona kwamba ni ajabu mi leo kukaa naye.
Sawa. Naona kama nachomoa beti. Ngoja niunganishe.
Unachomoa beti, unachomoa beti.
Hapo sasa na wewe Mama Salama, vipi bwana? Maana huyu nimemwambia kujibebisha bebisha naona kama naharibu. Na wewe mbona naona kama unajibembeleza bembeleza ni kaunafiki fulani kwa mbali, yani unamleta nini? Shida nini hapa?
Kwanza mnafiki huyu.
Hapa usichokijua hakuna unafiki. Hakuna unafiki. Ni vitu ambavyo vipo na vinajulikana, ila unafiki hakuna.
Yes. Kabisa. Hakuna.
Labda unataka kujua kuhusu mambo yale. Mambo yale njoo unitafute kwa wakati maalum.
Mambo yale ya Husna mimi nataka kuyajua kwa sababu wewe
Sasa sio hapa,
Ndio wala sio mahala pake.
unaonekana, wewe ndio unaonekana unasuka nyaya.
sio mahala pake. Ila ukitaka mambo ya Husna unaelezewa, lakini njoo kwa muda mwingine.
Unaelezewa. Ujue Tifa, mimi bwana hata ukinichukia lakini bwana wanasema mjumbe hauawi bwana. Mimi kama mjumbe tu. Usichokijua bwana mmeo yule, watu walishaanza kutoa mpaka michango bwana ya mahari.
Sasa mbona hilo la kawaida la sio geni kwangu?
Mama Salama sasa ndo alikuwa anapokea michango.
Yaani hilo mimi nalifahamu na nalijua sio geni kwangu.
Sasa unavyosema hivi, na kwanza unavyosema hivyo unatoa mashtaka.
Na ndio maana kashakwambia kwamba yani hapa sio mahala pake.
Kwa hapo nimejipiga picha.
Kwenye hilo swala. Yaani wewe mwenyewe ni unaongea umbea mpaka umbea wenyewe hauna maana. Umeelewa eh? Yaani uongee umbea wenye vituo, wenye kueleweka. Sasa wewe unaongea umbea alafu huo umbea unajulikana tangia muda.
Basi hapo mnisamee.
Umbea wako hauna mantiki.
Hapo nimejipiga picha mzee.
Alafu usichokijua pia kingine, Hasani ni Muislamu.
Ni Muislamu. Kwa hiyo
Kwa hiyo hata kanuni za dini zinaruhusu
unamsikia lakini mwenzio.
yeye kumiliki hata wake sita, ni uwezo wake.
Lakini nategemea na anapopenda zaidi. Hiyo ipo.
Lakini unamsikia anapopenda zaidi saizi ni kwa Husna.
Ah, sio kweli.
Yaani wewe unaleta mambo ambayo hayapo.
Ambao hayapo.
Sio, unanielewa?
Basi ni ukweli.
Alafu nyinyi kwa sababu hatujai kuwapiga, yaani siku moja natakiwa wewe ukunjwe ufumuliwe.
Tunavokaa hivi tunawasikiliza wanaona sifa.
Wanatuona sisi mataila. Kwa sababu wewe huwezi kufufua umbea ambao uko nyuma, yani behind the scene wenyewe wanasema.
Hivyo hivyo.
Eh?
Dada umesoma.
Unaufufua wa nini?
Ambao uko behind the scene.
Yeah.
Au twende.
Kwa nini unataka watu waongee Kiingereza? Eh?
Mambo yenyewe ndio Kiingereza haya.
Ah, nakushangaa, wewe unasababisha mambo habari kandi.
Habari kandi kidibiu.
Wasambaa wenyewe wanakuambia Kiingereza hata hakina tabu, utaongeza du SS.
Kwa hiyo, hebu achana na hayo maongezi. Kama unataka kujua
Wasambaa Kiingereza hata hakina tabu.
Kiingereza hata hakina tabu, utaongeza du SS, yani SS, kila kitu yes.
Nilikuwa sijakuelewa. Kwa hiyo Kiingereza hakina tabu.
Hakina tabu. Yaani wewe mbele tu ongeza SS tu, siku zinaenda.
Hapo nimekuelewa. Sasa hebu tutete kidogo bwana. Nani kuhusiana na hii nani sasa hii harusi sasa. Imekaaje sasa na michango ya watu ndio.
kaka ananichosha huyu, ananikausha maji ya mwili mwezi asubuhi sijanywa hata chai.
Sasa
Harusi labda haya, harusi ipo.
ipo.
Unataka ualikwe siku ya shughuli?
Kweli.
Utaalikwa.
Nani sasa Tifa vipi harusi ya mmeo hiyo umesikia?
Kaa kwa password sasa.
Inakaaje hiyo?
Aisubiri ushaambiwa utaalikwa. Kaa kwa password.
Yaani kidogo imekaaje hiyo kiufupi?
Sasa yeye ataielezea yeye mwanakamati.
Imekaaje vipi jamani eti hapo na hapo jamani?
Jambo la shughuli linakuwa lina wanakamati.
Yeye ashakwambia utaambiwa kama unataka hiyo shughuli utaambiwa.
Harusi
Tatizo lako ni nini? Wewe unataka uishuhudie.
si ni ya mmeo lakini harusi hiyo.
Wewe hata ingekuwa ya mjomba wake nini mumewe?
Jamani. Sijawahi kuona kwa kweli.
Sasa hiyo kwamba hata ingekuwa mjomba wake.
Yaani maongezi yote yameisha hapa, tulikuwa tunaongea, tulikuwa
Yaani umechomoa betri vibaya.
Kwa hiyo nyie mlikuwa mnapiga mada gani?
Wewe inakuhusu nini?
Jamani.
Hapana jamani, ya leo mkali japo haeleweshi.
Nawapendaga kuna saa lakini hapana.
Nani unani?
Kwa muda muhimu na kitu maalum hao ndo wakuwa wanaitwa, lakini hivi hivi sasa hivi wametuzoea. Wakija hodi karibu ndo mambo yenyewe haya.
Maswali yanawaishia basi, eka eka tunakuwa kama umejamba ukweni kitu gani?
I say, ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu, naona unasikia hapa bwana. Umbea kazi, yani mpaka nimeambiwa nakuwa kama nime
Umejamba ukweni maana ueleweki, unatatarika.
Maana unakaa ueleweki.
Yaani swali hili, swali lile, swali hili, swali jamani.
Umeelekezwa kama unataka habari hizo njoo kwa muda wako.
Sasa nyie muda wangu vipi? Mimi nataka saizi nikiwakuta.
Kwa saa hizi sio rahisi. Yaani huwezi ukaliongelea habari za Abdalla ukaenda kulisemelea kwa Juma, sio kweli.
Au kwa Selemani.
Itakuwa ni ushashambi. Hasa wenzako si mafriji yetu sasa hivi mazima, compressor zote tumezigongelea.
Ila za
Hapa gas full tank haya, kwa nini ukafriji likawe bovu?
kwa saizi linagandisha nani?
Yaani zinagandisha full tank.
Kwa saizi kweli dunia imebadilika mpaka Masama anagoma kabisa kutoa umbea. Ila nikwambie atatoa tu, yaani ukitoka tu kila kitu hicho, yaani ukitoka tu.
Kutoa si ndio maana nimekupa muda we kaka, mbona sio muelewa?
Amekwambia hapa sio mahala pake. Na maana ukimtaka mtafute sehemu nyingine.
Okay, sawa. Na Mama Salama, huyu.